Unyenyekevu sio kutembea kwa utaratibu, kwa taratibu, kwa hatua moja baada ya nyingine. Wala unyenyekevu sio kuongea kwa taratibu, kwa upole. Unyenyekevu haupimwi kwa namna hiyo. Unyenyekevu haupimwi kwa namna hiyo peke yake. Unatembea kwa hatua moja baada ya nyingine, hapana. Unyenyekevu haupimwi kwa namna hiyo tu. Unyenyekevu unapimwa kwa vigezo vingi sana. Unyenyekevu unapimwa kwa vitu vingi sana. Unyenyekevu unapimwa kwa namna na jinsi ya mwenendo wa mtu. Unyenyekevu ni kitu cha muhimu sana kwa maisha ya kila mtu. Unyenyekevu ni kitu cha muhimu sana kwa maisha ya kila mtu. Ni kitu cha muhimu sana. Ukikosa unyenyekevu utaona maisha ni magumu sana. Utaona maisha ni magumu sana. Ukikosa unyenyekevu utaona hii dunia ni kama sehemu ya matatizo tu siku zote, ukikosa unyenyekevu. Kwa sababu kuna vitu vingine unavipitia, kuna vitu vingine vinaibuka kwenye maisha yako, kuna mambo mengine unayaona yanakuwa magumu na mazito kwako, sio kwa sababu eti ya jinsi ya uhalisia ulivyo, hapana, ni kwa sababu tu umekosa unyenyekevu. Umekosa unyenyekevu, ndio maana hicho kitu unakiona ni tatizo kwako, ndio maana hilo jambo naliona kama ni msiba kwako, ni shida kwako. Laiti ungekuwa una unyenyekevu, hilo jambo usingeliona hivyo kama lilivyo. Kuna mambo mengine usingeyaona kama ni matatizo kwako, ungeyaona kama ni sehemu ya kujifunza kwako, ungeyaona kama ni sehemu ya fursa kwako, ungeyaona kama ni sehemu ya mpenyo wako, ya kutoka kwako. Unyenyekevu. Nataka nikueleze mambo matatu ambayo unaweza ukayakuta ndani ya mtu aliye na unyenyekevu, ambayo unaweza ukajigundua kwa mambo hayo matatu kama kweli wewe una unyenyekevu. Yako mambo mengi nimekueleza, lakini leo nataka nikueleze mambo matatu tu, mambo matatu. Na jambo la kwanza nalo nataka nikueleze ni kwamba unyenyekevu wakati mwingine unakulazimu kukubali kueleweshwa au kufundishwa na unayemzidi uelewa au elimu. Unakulazimisha, unyenyekevu unakulazimisha ukubali. Unaona kabisa huyu jamaa mbona elimu yake ndogo sana, uelewa wake mbona mdogo sana, lakini kuna kitu ambacho anaweza akakuelewesha, kuna kitu ambacho anaweza akakufundisha, kuna kitu anaweza akakuelimisha. Kwa nini? Sio kila kitu unaweza ukakielewa, sio kila kitu unaweza ukakijua, lakini kwa kukosa unyenyekevu, mtu akitokea mwenye ujuzi au uelewa kuliko wewe, mwenye elimu ambaye unamzidi, ana elimu ndogo au ana uelewa mdogo, unaweza ukamchukulia poa, ukamchukulia kawaida na ukaona kwamba huyu hana lolote, hana maana, hana faida yoyote kwangu. Anaweza akakuelekeza kitu na ukagoma, ukakataa. Naweza nikasema kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Naaman. Naamani, yes, ilikuwa ni Naamani, Haman, so Naamani, Haman alikuwa na ukoma. Yule Haman alikuwa ni jemedali mkuu sana. Alipata mateka mmoja wa Kiyahudi, wa Kiebrania, akampeleka kwenye ile nchi ya kwao, lakini yule binti akamsaidia Naaman kupona ukoma wake. Yes, hapa anachanganya Naamani na Haman. Ni Naamani, Haman alikuwa na wale wale wana wa Israeli alitaka kuangamiza Haman. Huyu ni Naaman, alikuwa na ukoma. Anyway, vyovyote nitakavyokuwa nitakuwa nimechanganya hapo kidogo, nimesahau kidogo. Lakini ninachotaka nikueleze nini? Yule binti akamwelekeza kitu, akamwambia laiti angekutana na yule nabii katika ile nchi ya Israeli ambaye alikuwa ni Elisha, angepona ukoma wake. Kama asingekuwa na roho ya unyenyekevu, asingekubali kwenda. Angalia kitu kingine kilichofanyika kupima unyenyekevu ndani ya mtu ambao ulikuja ukamsaidia. Alipofika kwenye ile nchi, Elisha akamwambia, nenda kajichovye katika mto wa Yordani mara saba. Naamani Akakasirika, akasema kwa nini hata hajaniwekea mikono, hajafanya hivi, ananiambia nikajichovye tena ule mto wenyewe mchafu, kwani kwenye ile nchi yangu hakuna mito mizuri kuliko hata hii, kuliko hata huu mto, si ningejichovya tu. Lakini wale waliokuwa wamefuatana na yeye wakamwambia, amekwambia jambo dogo, je, angekwambia jambo kubwa si ungefanya? Unaona, unyenyekevu ulio ndani ya mtu unamfanya akubali, hata kama sawa akasema, lakini waliomshauri ni watu ambao anawazidi cheo, anawazidi mamlaka, anawazidi uwezo, akakubali kwenda kuwasikiliza. Kwa hiyo wakati mwingine unyenyekevu unakusaidia wewe kutoka kwenye changamoto ulionayo, kutoka kwenye changamoto. Kama huyu jamaa huyu jemedali asingekuwa na unyenyekevu, asingetoka kwenye hii changamoto ambayo alikuwa nayo, asingetoka. Lakini akakubali, akasema anyway, haina shida, hata kama wamesema ni hawa sawa, mimi nilikuwa nimeamua mimi jemedali siwezi kurudi nyuma, lakini kwa kuwa wamenishauri na kunielekeza jambo ambalo hata je, light angekwambia jambo kubwa si ungefanya? Ili jambo dogo tu kwa nini usifanye? Akakubali kwenda kufanya. Unyenyekevu unakulazimu wakati mwingine ukubali kueleweshwa au kufundishwa na unayemzidi uelewa au elimu. Jambo la pili ni kuhusiana na unyenyekevu ni kwamba mtu mnyenyekevu hukubali kutendea kazi maoni ya mwingine hata kama uelewa wao ni mdogo juu ya jambo hilo. Mtu mwenye unyenyekevu anakubali. Hii naweza nikaitolea mfano kama katikati ya watu wengi ambao mnafanya jambo fulani, kama kiongozi ana unyenyekevu, akielekezwa na mtu yule ambaye yuko chini yake na hata hana uzoefu kwenye hiyo kazi, kwenye hicho kitu, akielekezwa akaambiwa, unaonaje tukifanya hivi? Kiongozi mwenye unyenyekevu, mtu mwenye unyenyekevu atakubali lile wazo kwa kuwa ni wazo litakaloleta matunda na ufanisi, kwa kuwa ni wazo zuri ambalo litaweza kuleta suluhisho. Anakubali kulitendea kazi hata kama anajua uelewa wako juu ya jambo hili ni mdogo sana. Ukitoa, anakubali maoni, anakubali. Mtu mwenye unyenyekevu hukubali kutendea kazi, anakubali kutendea kazi mawazo ya wengine hata kama anawazidi uwezo, uelewa, ujuzi. Lakini jambo la tatu ni kwamba unyenyekevu unamfanya mtu kwamba mtu mwenye unyenyekevu kwamba swala la uelewa, ujuzi, elimu sio kipaumbele cha mtu mwenye unyenyekevu, bali wazo lililo bora ndiyo kipaumbele chake bila kujali latoka kwa nani. Mtu mwenye unyenyekevu haangalii kwamba nina elimu gani, nina ujuzi gani, nina uelewa gani juu ya jambo hili. Mtu mwenye unyenyekevu. Na ndio maana kuna vijana wengi sana akishaona amesoma, ameelimika, hataki kuwasikiliza tena wazazi wake, hataki kuwasikiliza walezi wake, kwa sababu anajiona yeye ana elimu, ana ujuzi, afu baba zake, mama zake, walezi wake ni darasa la saba au wakati mwingine hata hawajasoma. Anakataa kuwasikiliza, anasema hamna kitu cha kunishauri nyie. Hana unyenyekevu, hana unyenyekevu, kwa sababu mtu mwenye unyenyekevu anakubali wazo lililo bora. Elimu, ujuzi, uelewa sio kipaumbele cha mtu mwenye unyenyekevu, anakubali wazo lililo bora. Amua kuanzia leo kuwa mnyenyekevu, kuwa mnyenyekevu. Utaona namna gani jinsi utafaidika na kuishi maisha ya raha kwenye hii dunia. Barikiwe sana rafiki yangu, Mungu wa mbinguni akutunze na akulinde. Amen, amen.